Wananchi wa mkoa wa Pwani na hasa katika yale maeneo ambayo tunapakana nayo kama Mapinga na maeneo mengineyo ya karibu, hospitali hii itakuwa ni hospitali muhimu kwao kwa sababu ni hospitali ambayo imejengwa kwa si chini ya bilioni 6 na milioni 700, lakini mpaka kukamilika kwake gharama hizo zitazidi. Awamu iliyobaki ni ya kujenga fence pamoja na majengo mengineyo, na tunategemea kwa juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kupata madaktari bingwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuma madaktari si chini ya 600 kwenda kupata mafunzo ya uspecialist, kwa maana kwenda kupata mafunzo maalum ya taaluma zao. Na madaktari hao tunaamini kabisa watakuja kuwa chachu ya kuendelea kutibu watu wetu kwa magonjwa ya kawaida na hata magonjwa ambayo si ya kawaida kwa ukanda wetu huu wa Mabwepande. Na kwa mantiki hiyo niendelee kuwaasa madaktari wetu lakini na wananchi kwa ujumla kuchukulia mchango huu kuwa ni mchango mkubwa sana na ni maono makubwa sana ya serikali ya awamu ya sita kuwasogezea wananchi huduma. Mtakumbuka hapa tumeingilia barabara ya pale Bunju ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka eneo la Ubungo kule Kibamba. Barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami na tayari kwa eneo la Kibamba tumeishajenga si chini ya kilomita zaidi ya 2 ambazo zimekushaanza kujengwa, lakini adhma ya serikali ni kuunganisha barabara yetu mpaka kuja kutokea Bunju. Nitoe wito kwa wale wananchi wote ambao wapo kwenye maeneo haya kwanza kuchangamkia fursa hizo, lakini jambo la pili, halmashauri kuhakikisha maeneo haya yote yanaendelea kuwa surveyed. Tunafahamu kwamba maeneo haya kwa zamani ilikuwa ni misitu mikubwa iliyotumika kutekea watu, lakini leo zimekuwa ni nyumba, yamekuwa ni makazi, imekuwa ni huduma za jamii, na kwamba tutumie huduma hizi kujinufaisha wenyewe, lakini tutumie huduma hizi kuitangaza Tanzania ambayo imelenga kukuza ama kustawisha wananchi wake na kujali afya zao. Kwa baada ya kusema haya, niendelee kuwashukuru tena madaktari wetu kutibu kwa moyo wote, na kwamba yale majengo yote ambayo yanabidi yajengwe hapa, basi inabidi mchakato wa manunuzi ufanyike kwa haraka ili majengo haya yaweze kuanza kujengwa kwa haraka na hospitali yetu iweze kutimia kwa 100% kwenye majengo, vifaa tiba na wataalamu.
Tunashukuru sana. Kwa sasa tuna huduma mbalimbali zinazotolewa ikiwemo kulaza wagonjwa. Tuna huduma ya wajawazito ambapo tunafanyia operation badala ya kwenda mwendo mrefu kama wanajamaa ili kupata huduma hiyo. Pia kuanzia mwaka huu tumeanza huduma ya kuhifadhi maiti ambayo kapasiti yetu ni kubeba maiti miili 12 kwa pamoja. Pia tuna huduma mbalimbali za maabara pamoja na x-ray na ultrasound. Pia tunashukuru tuna jengo hili la wagonjwa wa dharura ambalo tumeanza kulitumia. Tunapopata wagonjwa wa dharura inakuwa ni rahisi na tunawatibia wote kwa wakati mmoja.